Kwamba yu mulinzi, waliochoka sana watapata raha. Simama. Saa ya sala iliyo heri, waliochoka sana watapata raha. Tunanyenyekea mbele ya kiti cha enzi. Kwa hivyo ninawasihi kila mmoja kwa imani, tutafute Bwana kwa maombi mengine kwa ajili ya mahitaji yetu. Tunaomba. Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa jina hilo tumemshinda Ibilisi. Kwa ajili ya jina hilo Bwana, jina lipitalo majina yote, tumemshinda shetani na nguvu na ila zake. Shetani ambaye ametesa wana na binti zako kwa muda mrefu. Hivi leo Bwana, katika juma hili natangaza ushindi kwa wana na binti zako. Natangaza amani kwa ajili ya wana na binti zako. Natangaza Bwana nguvu za mbinguni ziteka nyara akili zetu na mioyo yetu kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Baba, teka nyara akili zetu. Teka nyara Bwana mawazo yetu, ili kwa kila jambo tunalolitenda Bwana na tunaloliwaza tukakuweke kuwa mbele na Kristo, mambo yote ya dunia Baba tuyaweke nyuma. Kwa utukufu wa jina lako, fungua akili zetu, fungua mioyo yetu, kutana na mahitaji ya wana na binti zako walio na imani, walio na imani ya kwamba hamna mwingine ila ni wewe uliyeumba mbingu na nchi, uliye na uwezo na mamlaka ya kuweza kutuponya. Kaponye, kaponye walio wagonjwa, kaponye waliohangaika kwa ajili ya mapepo yamewasumbua, kwa ajili ya majini yanayowasumbua, katika jina la Yesu Kristo. Tenda miujiza kwa wana na binti zako, tenda miujiza kwa wana na binti zako, tenda miujiza Bwana, walioumia migongo, walioumia miguu, walio na shida katika miili yao, Bwana nawatangazia uponyaji kwa kila aliyeamini, namtangazia uponyaji, namtangazia amani kwa jina zuri la Yesu Kristo. Baba, ninaomba tunapoendelea na mafundisho haya, kamponye mtu mmoja aliye na kansa, aliye na ugonjwa, madaktari wametangaza kwamba hatapona. Ninaomba ukamponye yale magonjwa ambayo yamewashinda madaktari. Naomba kwa utukufu wa jina lako itambulike ya kwamba Mungu wa mbinguni ana uwezo. Mungu wa mbinguni anapenda kuwaona wana na binti zake wakiwa wazima. Kwa jina hilo la Yesu Kristo, ninaamini Bwana, kila mmoja anayesikia sauti hii umemsikia na umemtendea zaidi na vile tumeuliza. Kwa utukufu wa jina lako, napoleta neno hili kwa wana binti zako, naomba ukalishushe nikakuinue. Kwa utukufu wa jina lako nimeomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe tena. Naomba tuseme amina, sio zile tumezoea kuzisema. Tuseme amina ambazo zina uwezo wa kutingiza. Unajua sauti zilifanya kuta za Yeriko zikaanguka. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Ukisema amina kidogo unapata baraka kidogo. Ukisema amina kubwa unapata baraka nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ya, naomba tuwe tuna imani hiyo. Jioni ya leo tuko kwenye part B ya neno The Wonders of God's Favor. The Kwa ndani kuhusu neno ama topic tunayozungumzia kuhusu kutoa ama kusurrender kila kitu kwa Yesu. Yaani neno kusurrender, yaani neno kumwekea Mungu mali yetu na vyote tulivyo navyo ni sawa na kusema the wonders of God's favor, because tunasoma kupitia kwa mambo makubwa aliyoyafanya Mungu kwa ajili na kwa sababu ya watu ambao waliweza kutoa mali zao na kumkabidhi Yesu. Sasa katika somo la leo ambalo nilienda nikaangalia kidogo nikatambua tuko kwenye sehemu ya pili. Jana tuliangalia sehemu ya kwanza. Leo tunaendelea na sehemu ya pili inayozungumzia kuhusu diva ama the wonders. The wonders ni maajabu ya neema ya Mungu. Unaweza ukasema ni maajabu ya kibali cha Mungu, ama unaweza ukasema ni maajabu ya upendeleo wa Mungu kwa ajili ya maisha yako. Tunapoanza kipindi hiki, ninataka nikusomee mafungu machache ili tuelewe zaidi kile ninachokizungumzia katika siku ya leo. Nataka tusome mafungu machache na tutaanzia na kitabu cha Mwanzo 39. Kitabu cha Mwanzo 36 ndicho ninataka tukaanze nacho katika jioni ya leo. Mwanzo 39 na kuanzia haya ya 21. Nitasoma kwa jina la Yesu. Lakini Bwana akawa pamoja na nani? Na Yusufu. Lakini Bwana ikawa 21. Lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Unafahamu habari ya mtu anayeitwa Yusufu. Tunapojifundisha neno kuhusu Yusufu sio jambo geni. Kila mmoja anafahamu Yusufu. Yusufu alidharauliwa na ndugu zake. Yusufu akadharauliwa na ndugu zake. Yusufu akapangiwa kuuawa na ndugu zake. Yusufu anawekwa ndani ya shimo refu, ijapo maandiko anasema shimo lile lilikuwa ni shimo la maji, lakini lilikuwa ni shimo kavu, alikuwa na maji. Yusufu anatupwa pale ndani afirie huko. Yusufu anatolewa ndani ya shimo lile kavu, akatolewa baadaye akauzwa kwa Ishmaelites, wa Ishmaelia. Na hatimaye Yusufu anapelekwa katika maeneo ya Misri na aliuzwa hivyo. Habari ya Yusufu ikawa kana kwamba imeisha kabisa. Ndugu zake wakapanga ya kwamba watamwambia baba yao kwamba Yusufu ameuawa na simba. Wakachinja kondoo, wakaipaka damu, wakampelekea baba yao, ili baba yao anapoona hivyo akaseme kwamba hakika mwanangu ameaga. Fahamu hivi, baba yake alilia sana. Baba yake alilia sana, akalia sana. Kwa sababu gani? Yusufu alikuwa ni mdogo sana, alikuwa ni kitinda mimba, alikuwa ndiye mtoto wa mwisho. Na by the way, sisi wazazi tunapenda watoto wadogo sana, na kila mmoja, hata mandugu wanapenda mtoto mdogo. Na hivyo basi ikawa ni kilio cha namna hiyo. Ninapozungumzia neno kibali, kibali cha Mungu, ninapozungumzia Mbinguni bado yamefunguliwa kwa ajili yako. By the way, this is a wonderful lesson for you. Kama unahisi kwamba unatafuta kazi umekosa, this is your message. Kama unahisi kwamba maisha yako, yaani unaishi, unaona kama maisha yako yako chini sana, hata self esteem yako imeenda chini, nataka nikwambie hivi leo ya kwamba ukipata kibali cha Mungu, hivi Mungu hakikuonekania hivi leo, tutumie neno nyota ya Bwana ikikuangazia leo, maisha yako yanabadilika. Haleluya! Yaani Mungu akikuangazia, nyota yake ikuangazie leo hivi. Yaani, na by the way, did you know how God works? Namna Mungu anavyofanya mambo ni ya ajabu sana. Ni mambo ya ajabu sana. Unaweza ukakosa kwa miaka mingi kazi, lakini Bwana hakikuangazia na nyota yake leo. Yaani anacompensate maisha ambayo umekuwa nje bila kazi. Yaani hivi ukikosa, kama umekosa mtoto, wakati Bwana akikupa kibali, yaani ukipata kibali kwa Bwana, yaani nataka nikwambie watoto uliowakosa kuna uwezekano ukawapata double double. Yaani hata kabla mwaka hujaisha bado unapata mwingine, na wengine una uwezekano ukapata nne mara moja, ukapata wawili mara moja. Mungu anafanya kazi kwa namna yake. Nataka turudi kwenye kitabu hicho cha Mwanzo ili tuone alipopata kibali cha Bwana ni nini ilitokea. Alipopata kibali kwa Bwana ni nini ilitokea? Maandiko anasema hivi: lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu akimfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Kabla Mungu hajakupa kibali, kuna sehemu ambayo ni lazima ukaicheze, na unapoicheza uicheze vizuri. Kabla Bwana hajakupa kibali, kabla neema ya Bwana kukushukia, kabla ya nyota ya Bwana kukuangazia, kuna kitu ambacho ni lazima, kuna sehemu yako ya kucheza. Bwana anasema akamfadhili. Yaani anayefadhiliwa na Bwana ni mtu wa namna gani? Yaani hivi Mungu anapokufadhili, ni nini hiyo ambayo unafanya iguse moyo wa Mungu mpaka Bwana hakufadhili? Ndio maana mimi ninaposema haya maneno ninayosema hapa kuhusu the wonders of God's favor, ninamaanisha hivi: Bwana anaweza akakupa neema. Neema ya Bwana anaweza kukupatia ni ya kifo cha Yesu msalabani, wakati ambapo hukuwa na uwezo wa namna yoyote ile ya kutuponya, na kwa kuwa tungekufa sote, lakini neema ikashuka Yesu alipokufa kwa ajili yetu. Hiyo ndiyo neema ambayo ninaiona ni neema ambayo hatuwezi kuiclaim. Lakini hivi leo mimi ninawasawishika kusema ya kwamba neema ambayo tunayoipata kama ya Yusufu lazima uitafute. Sasa hilo nafikiri inaweza kuwa ni gumzo ama ni zoezi ambalo linaweza kula kichwa chako, lakini nataka nikuambie on where I'm standing, on where I'm sitting, nataka nikuambie neema ninayoizungumzia leo hauwezi kukaa ukaipata. Lazima kuna sehemu fulani unacheza. Kama utaita ni unaita ni yake kwa matendo, sijui utaita namna gani, lakini nataka nikwambie hautakaa kwa nyumba yako ungojee upate kazi. Lazima ufanye kitu, kuna sehemu yako utacheza. Elewa hivyo. Neema ya Bwana ipo kwenye msalaba, lakini hivi leo ukitaka neema ya Bwana ikushukie, lazima na wewe uitafute. Lazima uitafute, utaitafuta kwa maombi. Hivi leo ninaposoma hapa nikinena maneno haya, ni maneno ya kukubariki, lakini aliye nyumbani ambaye hakupata nafasi ya kuja, si rahisi hivi akaweze kuipata hii ninayoizungumzia. Labda haipate kwa maombi akiwa nyumbani. Mwambie Mungu, Najua inawezekana kuna watu wengine wamezoea, anaweza akaamka saa moja, saa 2, wakati watu wengine wanaamka 5, wakati watu wengine wanaamka 6, wako ndani ya kanisa wanaomba. Wewe unaendelea kuombea hitaji lako, unaliombea kwa kitanda. Na mimi sipendelei watu wanaombea kwa kitanda. Kama unaombea kwa kitanda, inawezekana maombi yako yasitoke, yasiende juu ya kichwa chako, kwa sababu ninaamini kitanda ni kichafu. Ukitaka kitanda kiwe safi na uombee kila siku, kila siku unakiosha, kila siku unaosha mpaka mattress. Haleluya! Naposema maneno hayo, nafikiri kuna mwingine anielewe vizuri. Naona mnacheka. Naposema hivyo ninamaanisha Yesu anasema, unajua kitanda watoto wana nikisema wakikojolea si mnanielewa hivyo. Nafikiri sijakosea mtu. Watoto wanamwagia maji usiku akilala, anaweka hapo hapo ndio unaombea. Unaweza ukaomba neema ya Bwana ikakushukia kwa sababu wewe ni mgonjwa na huwezi shuka. Lakini kama una afya zako na umefanya kitanda kiwe ni haja ya kuomba. By the way, nasema hivi, maombi yanataka ukaukase moyo wako ndio ufikie neema ya Bwana ninayoitangaza leo. Unapoangalia maisha ya mtu anayeitwa, ukiangalia maisha ya mtu anayeitwa Yusufu, kile kiliyomsaidia ni uvumilivu namba 1. Alivumilia sana, alivumilia sana. Mnajua habari zake. Yaani unapelekea mtu chakula, unapelekea ndugu zako, unafurahia kukutana na ndugu zako wakichunga kondoo, wakichunga, wakifanya malisho, wanachunga ngamia, unawapelekea chakula, alafu wao wanapanga kukuua. Hilo jambo ni irony. Yaani ni jambo ambalo linaweza likakuumiza sana kwa moyo wako. Alafu ukiangalia anapokuwa mwaminifu kabisa, yaani Bwana anamfadhili kwa sababu ya uaminifu aliokuwa nao. Hivi leo watu wengi si waaminifu. Si waaminifu kwa matoleo, si waaminifu kwa ndoa zao, si waaminifu kwa wazazi wao, si waaminifu kwa jirani yao, si waaminifu kwa kanisa. Wanahitaji wabarikiwe. Utaomba sana. Utaomba sana. Utaomba sana. By the way, kuna sehemu ambayo ni lazima ukaicheze vizuri, ndiposa Bwana akaweze kukushukia. Yusufu alipata kibali machoni pa Bwana. Yusufu akiwa kwa gereza alipata kibali machoni pa Bwana. Kwa miaka mingi amekuwa nje, kwa miaka mingi ameteseka. Siku moja Bwana alimuonekania. Can I hear somebody say amen? Siku moja Bwana alimuangazia nyota. Yaani ndiposa, by the way, let me tell you, and I'm saying it right from the bottom of my heart, ya kwamba hakuna mtu aliyelaaniwa asipate. Siku yako ikifika utapata na utashangaa. Yaani utashangaa Mungu wa mbinguni atakayokutendea. Hamna mtu aliyelaaniwa kwamba atakufa kama vile ambavyo, yaani hafe katika hali ambayo anatafuta na hapati. Yusufu siku yake ilipofika, alipofunguliwa, aliyemfungulia kutoka nje ya gereza hakujua kwamba amemfungulia the second in command katika nchi ya Misri. Lakini nani alimpatia hekima ya kutambua, ya kuweza kufasiri zile ndoto za yule mfalme? Nani aliweza kumpatia hekima hiyo? Ni Mungu alimpatia hekima hiyo. Nataka uelewe vizuri. Nani alimpatia uwezo na mamlaka? Ni Mungu wa mbinguni, ambaye huyo Mungu vijana wamemkataa. Unaona kuta kijana hapo kwenye Facebook 24 hours, mpaka wengine hawalali asubuhi, ukimwamsha, Sijui na kina baba mlioko hapa, watu wanaweza wakavumilia kiasi cha Yusufu. Watu wanaweza wakavumilia kiasi cha Yusufu. Alipoitwa na kwenda kufasiri, akasema kutakuwa na njaa katika taifa la Israeli, akamsifu katika taifa la Misri, akamsihi Farao atafute mtu ambaye anaweza wakati wa chakula kingi anaweza akakusanya chakula na kuviweka kwenye mastoo ili wakati wa njaa itakapotokea ili kuwe kuna chakula. Farao akasema, huyo ninayemhitaji ni wewe. Huyo ninayemhitaji sina mwingine katika ufalme wangu ila ni wewe. Alichokipata Yusufu ni kwa sababu alionekana kwamba anafaa. Alionekana kuwa anafaa. Akili yake haikuwa ni akili ndogo tuliyo nayo. Alikuwa na akili kubwa mpaka ikamfanya akapata kibali kwa mfalme. Yusufu alipata kibali kwa Bwana. Hivi leo ukipata, nataka nikwambie kitu. Mungu akikupa kibali hata angalia masomo yako. Hivi kuna watu hawana kazi lakini hana kisomo, lakini Bwana akikuangazia hivi unaweza ukapata kazi na wakakosa waliosoma mpaka PhD. Unaweza ukapata kazi ya kukulisha ukaendelea kuliko aliye na PhD. Yaani Bwana anapokupatia akili yake. Jamani, ninataka nikwambie mpendwa, kuwa mvumilivu. Wakati ambapo unaomba na unaona matokeo hayaji, usife moyo. Siku yako inakuja. Siku yako inakuja. Wakati ambapo ukiendelea kuwa mvumilivu. Kuna watu wanaombea mahitaji yao mengi, lakini nataka nikwambie siku yako inatokea. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Siku yako inakuja. Kiangalia, unajua Mungu ni mwerevu sana. Mungu huwa ninasema hivi, huwa mimi sijamuelewa Mungu vizuri. Ninajua hata wewe pia hautamuelewa Mungu vizuri. Kamuelewe Mungu, ukimuelewa Mungu vizuri, ukielewa Mungu vile anavyofanya kazi, hakuna hata siku moja utamlaumu. Hakuna hata siku moja utamlaumu. Mimi sijamuelewa vizuri, lakini naomba Mungu anisaidie kumuelewa. Kwa sababu gani nasema hivi? Kwa sababu gani nasema hivi? Yusufu alikuwa na ndoto kubwa kubwa. Yusufu anaota mpaka wazazi wako wanashangaa. Unasema nyota, yaani unasema nyota na miezi na jua linakuinamia wewe, wanashindwa kuelewa maneno yako. Alikuwa na njozi ya kuona mbali. Baba yake akamnunulia koti lililokuwa na maua mengi, many colors. Akiendelea kufikiria maneno anayosema mtoto huyu, lakini maisha aliyoyapitia hayakulingana na ndoto aliyokuwa nayo. Sikia vizuri, maisha aliyoyaishi hayakuenda na ndoto ile. Kumbe nikagundua hili kwamba Mungu hawezi kukuweka ukawa second in command kwa dunia nzima. Kama Misri ilikuwa superpower kwa wakati ule kwa hekima ya dunia, lazima Mungu akupe hekima ya mbinguni. Tabu na matatizo unayoyapitia ni Mungu anakuandaa kwa ajili ya yaliyo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninaamini hivyo na mimi ninasimama hivyo na hivyo. But the Lord was with Joseph. Elewa hiyo ni Kiingereza. And showed him mercy and gave him favor in the sight of the keeper of the prison. That favor, hiyo favor ndio inataka uwe nayo. Jamani, nataka nikwambie.
Fanya sehemu yako unayoiweza. Kama unaweza kutolea zaka za Mungu kikamilifu, kuwa mwaminifu mpaka kufa. Kama unaweza kuwa mwaminifu, kuwa mwaminifu mpaka dakika ya mwisho. Tembea na Mungu. Jana maandiko alikuwa anatuambia huyu Musa aliamua kwamba ajitambulishe na taifa la Israeli maskini. Ajitambulishe na taifa la Israeli maskini, atoke kwenye palace. Mfano wa ajabu sana. Mfano wa ajabu sana. Lakini mfahamu hili hivi. Musa alipata kibali kwa Bwana, na ndiposa Musa hakufa kifo cha watoto wengine waliokufa. Nataka kukusomea mafungu mawili ili uelewe vile ninachosema. Una favor mbili, una favor mbili. Favor moja ni ya Mungu. Favor ya pili ama kibali cha kwanza ni cha Mungu. Kibali cha pili ni cha wanadamu. Usimdharau mwanadamu katika maisha yako. Usimdharau mwanadamu. Sikiza katika kitabu cha Samueli wa kwanza 2:16. Samueli wa kwanza mbili, Samueli wa kwanza 16 na aya yake ya 22.
Samueli wa
Nitasoma kwa wacha nitumie, kama una mic unaweza soma.
Naam.
Soma kama una mic.
Andiko linasema Samueli wa kwanza 2:16.
Inasemaje?
Tena ikiwa mtu yule amwambia,
Tena ati
Samueli wa kwanza 2:16. Andiko linasema
Samueli wa kwanza 16:22. 16:22. Msomaji poleni. 16:22.
Samueli wa kwanza 16:22. Andiko linasema, kisha Sauli akapeleka watu kwa Yese.
Linasemaje? Tumekosea bado. Tumekosea bado. Hilo pia nitalihitaji lakini baadaye. Nataka usome moja Samueli wa kwanza 2:16. Samueli wa kwanza 2:16.
2:16 andiko linasema, tena ikiwa mtu yule amwambia, hawakosi wataichoma moto hayo mafuta kwanza, kisha utwae kadri roho yako itakavyopenda.
Inasema yes.
Ndipo husema, sivyo, lakini sharti unipe sasa hivi, la hunipi, basi nitaitwaa kwa nguvu.
Sasa nafikiri hilo fungu tumelikosa. Lakini katika nukuu yangu inasema, and the child Samuel grew on and was in favor both with the Lord and also with men. Maybe nilisquat. Lakini unaweza kuangalia yule anayesoma, unaweza angalia basi fungu hilo, unaweza ukalipata hapo hapo. Samueli wa kwanza, Samueli ya hiyo tutaisoma hiyo, lakini nataka tuangalie Samueli mwenyewe alipozaliwa. Maandiko anasema akapendeza mbingu na akapendeza na wanadamu. Yaani the favor ninayozungumzia hapa ni kwamba kupata kibali kwa Bwana ni muhimu.
Ni Samueli wa kwanza
La Samueli wa kwanza 2:26 inasemaje?
2:26. Na yule mtoto Samueli
Na yule mtoto Samueli
akazidi kukua, akapata kibali kwa Bwana
akazidi kukua, akapata kibali kwa Bwana
na kwa watu pia.
na kwa watu pia. Barikiwa sana. Nataka nikichanganye na kitabu cha Luka 2:52. Luka 2:52.
Luka 2:50.
Kitabu cha Luka 2:52.
Luka 2:52
Inasema
inasema hivi: naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima
yes. Na Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo,
na kimo, akimpendeza Mungu
akimpendeza Mungu na wanadamu.
na wanadamu.
Ngoja nikwambie kitu. Katika maisha yako ya ushindi duniani, usimdharau mwanadamu.
Katika maisha yako ya duniani usimdharau Mungu wa mbinguni. Hivyo vitu viwili vinaendana. Jana nilikwambia Mungu hutumia wanadamu kubariki wanadamu wenzake. Ni kweli ama ni urongo? Jamani, Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mungu anatumia wanadamu kukubariki. Hawa wanadamu unaowaona hivi leo, ukiandikiwa labda uandikiwe na rais wa nchi ama ukiandikiwa na county commissioner hapa, akupe barua ya kupata kibali katika ofisi siko chini ya county commissioner, kile unachokitaka utakipata. Hivi leo gavana wa Mombasa akikuandikia barua, akwambie chukua hii barua, nenda kwa yule mtu wake wa chini, akwambie nenda pale ukawaambie akupe kazi, utapata. Unapopata kibali, Mungu hutumia wanadamu kubariki wanadamu wenzake. Ndio maana mimi nashangaanga sana, unaona mtu, yaani vijana wengi, unajua heshima inakufungulia njia. Heshima ni funguo ina uwezo wa kukufungulia milango ambayo imefungika kwa muda mrefu. Aliye mtiifu kwa Bwana anaheshimu watu wengine. Ndio maana mimi siamini watu wanaopinga sana. Kuna watu wanapenda sana kupinga hata uongozi, iwe ni wa nchi, iwe ni uongozi wa kanisa. Usiwe na mazoea kuwa ukitaka kupata kibali na uishi maisha ya furaha, usiwe mtu ambao unadharau watu. Yusufu anatumia mfalme wa nchi ya Misri, anamuinua, alipata kibali kwake. Kuna watu wanaambia mtu, anamwambia mtu na ni yako yake, anamuita kwa jina lake huyo mtu. Huyo mtu anaulizwa ni nani huyo naye sema si ni yule yangu yangu. Yaani watu, ita mtu kwa title yake, ita mtu, ni heshima hiyo. Unajua, nilikuwa naangalia Biblia nikaona Yesu anaitwa Bwana mkubwa. Maandiko yanatumia Kiswahili Bwana mkubwa. Alafu hiyo ni heshima hiyo. Nikaona mwingine anamuita alipoenda kwa Yesu usiku, Nicodemus anamwambia ninajua wewe ni mwana wa Mungu, maana maneno unayoyafanya haya sio ya mtu wa kawaida. Ni heshima hiyo. Kwa nini nimesoma maneno haya? Ninataka kukuambia kupata kibali cha Bwana, kupata kibali cha Bwana lazima uishi kwa namna ambayo inapendeza Mungu na namna ambayo inaweza kumpendeza na mwanadamu pia. Heshimu watu, kaa ukiheshimu watu. Nataka nikusomee haya nyingine ya kitabu cha Exodus, kitabu cha Kutoka 3 haya yake ya 21. Kitabu cha Kutoka 3:21.
Kutoka 3:21 ndiko linasema, nami nitawapa watu hao kufadhiliwa mbele ya Wamisri,
Ninasema hivi: nitawapa watu hawa kufadhiliwa mbele ya Wamisri, hata itakuwa
hata itakuwa hapo mtakapokwenda zenu
hata mtakapokuwa mnakwenda zenu
hamtakwenda kitupu.
hamtakwenda kitupu. Elewa maneno haya. Nami nitawapa watu hao kufadhiliwa mbele ya Wamisri. Elewa hivyo. Wamisri wameteswa, Waisraeli wameteswa sana wanapokuwa katika nchi ya utumwa, nchi ya Misri. Walionekana ni watumwa. Lakini hivi leo unaposoma Biblia inasema ya kwamba Mungu akakumbuka agano alilolifanya na Abrahamu. Mungu akakumbuka agano alilolifanya na Abrahamu. Na hivyo basi alipokumbuka hivyo akasema, nitawatoa watu wangu kutoka.
Wa kukupa mwajiri wako upate kibali kwa mwajiri wako. Bwana hana uwezo wa kukufanya wewe ukapendelewa hata na watu wasiokujua. Ukifika tu kwa sababu ya Yesu aliyoko ndani yako, wanapokuona hivi wanaona kwamba at least tuna watu na mtu hapa. Unajua kuna watu, nataka nikwambie kitu hapa. Hivi leo unaweza ukasoma vizuri na ukasoma vizuri sana, lakini unaposoma vizuri usipopata kibali kwa Bwana unaweza ukakaa kwenye cheo ulicho nacho mpaka ukatoka kwenye kazi bila promotion yoyote. Kibali cha Bwana kipo. Kibali cha Bwana kipo, lakini anayepewa lazima ana heshima, lazima anapendelewa na Mungu. Na ndiposa nikasema mambo mengi Mungu anayoyafanya kwa sasa hivi yanaendana na response yako. Watoto wanaweza kuwa 10, lakini mmoja akachaguliwa kutoka kwa watu 10. Kwa nini mmoja alichaguliwa? Si kwa sababu ya masomo hasa, ni kibali. Bwana Yesu asifiwe. Ni kibali. Niliwaambia watu wanasema hakuna kazi, watu wanasema hamna kazi, lakini kazi ya watu walio na kibali cha Bwana wana kazi. Haleluya! Wale ambao wana matatizo wakipata kibali cha Bwana wanapona. Mpaka dunia inashaka. Hivi leo kwenye mkutano huu tunaoendelea, ninataka na namuomba Mungu sana, na ni ombi langu ninalomuomba Mungu, kando na uvivu wetu tulio nao, ninajua wanadamu tuna uvivu, lakini Mungu asaidie mtu mmoja aliye na ugonjwa ametangaziwa hata hajapona na akapona kwa jina la Yesu. Na that is a favor, ni favor ya Mungu. Hicho ni kibali cha Mungu. Ninajua watu waliokuwa na magonjwa ya kansa na wamepona. Ninajua mmoja hapa Mombasa na wengine. Kibali cha Bwana kikushukia, mambo makubwa yanatokea. Nataka nikusomee kitabu cha Genesis, Mwanzo 22 na haya yake, Mwanzo 22 haya yake ya 7. Maajabu ya kibali cha Bwana, maajabu ya neema ya Mungu, the wonders of God's favor. Kitabu cha Mwanzo 20, imesema ngapi?
22.
22 haya yake ya 7 na 8. Somaji.
Andiko linasema, Isaka akasema na Ibrahimu baba yake
Andiko linasema Isaka akasema na baba yake akinena, babangu.
akinena, babangu. Naye akasema, mimi hapa mwanangu.
Naye akasema, mimi hapa mwanangu.
Akasema, tazama, moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwana-kondoo
Akasema, tazama, moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwana kondoo kwa sadaka ya kuteketezwa?
wa sadaka ya kuteketezwa?
Anasema kuni zipo, kisu kipo, kamba ya kufunga mnyama ipo, kila kitu kipo, lakini mwana kondoo yuko wapi? Ibrahimu anajibu aje?
Ibrahimu akasema,
Ibrahimu akasema,
Mungu atajipatia mwana-kondoo kwa hiyo
Bwana atatoa mwana kondoo kwa ajili ya sadaka.
sadaka mwanangu.
Kwa hiyo sadaka mwanangu, kwa hiyo mwanangu jipe moyo.
Basi wakaendelea wote wawili pamoja.
Basi utasoma tu 8 peke yake, hayo mengine tutajijazia.
Ni mwisho wa 8 hiyo.
Unamalizia 8.
Inamalizia ikisema basi wakaendelea wote
Inasema wakaendelea wote wawili pamoja.
wawili pamoja.
Sasa sikiza. Now this is the climax ya kile ninachofundisha. Elewa vizuri. Nimesema na nitaendelea kusema. Kibali ninachokuzungumzia leo, kibali cha Bwana ninachokuzungumzia leo kinataka response yako. Kinataka uachane na uvivu wako wa kulala, kaamke na mapema. Inataka unyenyekee, inataka uvumilivu, inataka kujinyima. Vitu vitatu na vitangaza leo. Inataka uvumilivu, inataka kujinyima, Inataka unyenyekevu muhimu sana. Ukitaka upate kibali kwa Bwana, sikia sauti yake. Unajua kuna madhehebu mengi ambayo yanaweza kuwa yasiyo ya haki, lakini wanaomba sana. Halo, wanaomba sana. Kuwa mmoja wa wale ambao wanaomba sana. Hiyo I'm giving you free whether you like it ama usifanye, lakini mimi nimekuambia ukitaka ufunguo kufunguliwa, kawe muombaji, na unakuwa muombaji zaidi ya wengine ili upate kibali cha Bwana. Jamani, sijasikia mtu anasema amina. Haleluya. Na nakwambia siri, na siri hii inaweza kuwa ni kibali cha ushindi katika maisha yako. Kama mtu unayependa sana kuomba, kibali ninachozungumza hapa inataka response yako. Hivi Abraham angeliitwa akatae, angeitwa baba wa mataifa. Na wauliza wasikilizaji, hivi leo Mungu angeitwa atoke Uru aende nchi ya Harani, angelikosa kwenda, angeitwa baba wa mataifa. Hivi leo Mungu angemuita Abraham, amwambie Abraham, unasikia Abraham, kamtoe mwanawe hawe sadaka. Alisema hivyo kwa kumjaribu. Abraham angesema, mtoto nimemtafuta kwa miaka mingi, stori ya kumtoa, afadhali huyo Mungu akae, lakini mimi sitamtoa mwanangu. Kuna mambo mengi ya kujifundisha hapa, inataka response yako. Imani ninayoitangaza katika juma hili inataka response yako. Ndio maana mimi sijaita sana ya kwamba is unmerited favor. Ninasema ni favor, ni favor ambayo iko merited. Yaani you deserve it. You deserve kwa matendo. You deserve kwa sababu unaitikia wito wa Mungu. Usilale kwa nyumba yako ukingoja uitwe, ama unaitwa kwenye State House, unakwenda ukichelewa. Siku moja unajua mimi nilikosa kufika State House ama State Lodge hapa hapa Mombasa. Niliitwa huko, nilikuwa nimeenda ili nikasome neno. Sasa nikaambiwa saa 1 kamili niwe kwenye mlango. Unajua nilifika pale saa 1:30. Nikifika hii hapa barabara ya Rais. Kumbe wale wa State House hawajui jambo, hawajui chochote. Nilipofika nikaambiwa saa 1:30. Nilipofika pale nikaambiwa hautaweza kuingia ndani. Na nikapigia wakubwa, wakubwa kabisa walioniita. Kumbe nikakuja kugundua kwamba hata wao hawana nafasi ya kukupitiza kama hukufika kwa wakati. I'm telling you something. Ninakuambia kitu. Imani ninayoitangaza leo, kibali, kupata kibali cha Bwana ninachokitangaza leo, maajabu ya kibali cha Mungu, lazima response yako. Hivi leo kuna watu kila siku lazima ahubiriwe mambo ya matoleo ndiye atoe. Hivi leo mpaka uwe motivated, uelezewe vile ambavyo injili haijafika, sijui ni wapi. Yaani uelezewe, ufanye promotion mpaka siku hizi imefika watu yaani unaipromote mpaka watu wanaanza na wimbo mali yako sasa Mungu yametoka, mpaka usikie mali inaenda kwa Mungu haiende kwa wanadamu ndio utoe. Jamani, mnanielewa kile ninachosema? Yaani imefika lazima tufanye promotion ya nguvu, mafungu ya nguvu ya somo. Na ila ni kusudi la Mungu kumtolea matoleo ya Mungu. Jamani, kama unanisikia sema amen. Kama kweli unampenda Mungu kama mwokozi wa maisha yako, inahitaji response yako. Abrahamu alisikia wito wa Bwana. Abrahamu alisikia wito wa Bwana. Anaambiwa toe mtoto, akasema kama ni Mungu alinipa nitampa, si yeye ndiye amesema. Ni imani ya namna gani hii? Imani ya namna gani aliyokuwa nayo Abrahamu? Akasema nitamtoa mwanangu.
Wa pekee. Mbingu ndio ikanyamaza, ikasema no. By the way, did you know? Wa kumtoa mtoto wake na kumweka kwenye madhabahu, amchinja, ameinua kisu juu. Mungu ndipo akasema maneno ambayo mnayafahamu. Mungu mwenyewe akatamka kwa kinywa chake akasema, sasa ninajua ya kuwa unanipenda. Now I know that you love me. Oh, haleluya. Sasa leo ni lini Mungu atasema mimi kwa hakika ninatambua wewe ni mtu wangu? Ni nini Bwana atasema leo nimetambua? Mungu Yusufu anapokuwa gerezani, mbingu ikatambua kwamba hakika Yusufu amepitia mateso. Mara anasema analala na mke wa Potifa, anaingizwa ndani bila makosa. Mpaka mbingu ikata, lakini Yusufu akaendelea kumwomba Mungu, maana alilelewa kwenye mazingira ya mbingu, kwenye mazingira ya neno la Mungu. Kila siku anataja neno la Mungu. Ninajua kuna watu walioko hapa, si ajabu watoto wengine wanaosoma shule, akienda shuleni hataki watu wajue yeye ni Mkristo. Inawezekana hivyo. Kuna watu walioko hapa hata akiwa kazini hataki watu wajue ni Msabato. Inawezekana hivyo. Alafu na Biblia nayo inajibu, najua na kujibu mara moja. Maandiko yanasema ukinionea haya duniani nami nitakuonea haya wapi? Ukinionea haya duniani nami nitakuonea haya wapi? Nitakuonea haya mbinguni. Response. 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 Nataka nimalize kwa kusema hivi. Nataka nimalize kwa kusema hivi. Mpendwa, hatuna fedha. Dunia hii kitu wanaita climate change. Hii kitu unajua Biblia inasema magonjwa yamezidi. Hii kitu unachukua unasikia kwamba hakuna kazi. Unasikia hakuna maji ya kulisha wanyama. Nataka nikuambie ukipata kibali kwa Bwana utakula na utashiba. Haleluya. Ukipata kibali cha Bwana utakula na utashiba. That is the beauty ya God's favor. Nataka tusimame ninapomaliza. Tunapomaliza, nataka tusimame. Tutaimba stanza moja na chorus. Tutaimba stanza moja na chorus ya wimbo ambao tumeimba namba 137. Stanza moja na chorus. Jiandae kama ikiwa una kitu unataka kiombewe, weka kwa hii karatasi kwa mbele yako. Tutakiombea sana. Na wewe ukiwa na imani utaona mkono wa Bwana. Nataka uweke hapa mbele. Hitaji lako utaweka hapa tunapoliombea. Na ninawaomba mje mapema kesho. Msije kama leo kidogo tumechelewa sana, lakini tuje mapema kidogo. Ikifika 15 minutes to 6 tunaanza mafundisho. Waimbaji. Alafu jambo la pili ninapolisema, tunapofanya maombi ya kufunga. Kuanzia kesho nitawapatia bahasha, alafu tahidi ni ngapi utamtolea kwa matoleo. Inaweza kuwa ni sadaka, inaweza kuwa ni zaka. Tunajaribu huo uaminifu, kuwa uaminifu kwa Mungu, kuitikia wito wa Mungu. Kwa hiyo jiandae kumtolea Mungu sadaka. Tutakupatia commitment, kuna kitu wanaita commitment forms zipo, alafu kuna envelopes zipo, utapewa kuanzia kesho. Andaa kitu kizuri cha kupatia Mungu. Karibu wana.
Saheri ya sala, go. Saheri ya sala, tunapojilili kama tukija kwake Yesu Iliyo heri waliochoka sana watapata raha.
Now I want us to pray, na kabla tujaomba ninaita wazee waliowekewa mikono waje mbele. Kama umewekewa mikono njoo mbele hapa. Kama umewekewa mikono njoo. Kama kuna mzee aliyewekewa mikono ninamuita aje. Kwa neema ya Mungu na naomba akuje. Na kila siku ni kabla sijaomba mtakuwa mmekuja hapa. Kila siku itakuwa ni hivyo mpaka tutakapomaliza. Nataka tuombe pamoja. Wazee waliowekewa mikono, chukua mahitaji haya muyashike kwa mikono yenu. Mahitaji haya ambayo yako hapa, naomba tukayashike haya mahitaji haya, kila mtu aweke mkono wake hapa. Alafu utakuwa kwenye kamera. Naenda kuinua hivi mwe kwenye kamera. Alafu kila mtu aweke mkono hapa. Nafikiri nimeongea Kiswahili. Kila mtu anaweka mkono hivi, alafu tunafanya maombi. Jamani, naomba tufunge macho tunapofanya maombi haya. Baba, katika jina la Yesu, mikono yetu isiyostahili tunaomba ukaitakaze na damu ya mwanao Yesu Kristo. Mahitaji ya wana na binti zako, hatujui ni nini walichoweka hapa ndani, lakini ila tunachojua ni kwamba ni mahitaji. Wana na binti zako wana shida ambazo zimewakosesha amani, wana matatizo ambayo yamewakosesha amani. Kuna watu wana matatizo hata wanapolala usiku, usingizi hauji hata kidogo. Inaweza kuwa ni kwa ajili ya watoto wao, inaweza kuwa ni kwa sababu ya magonjwa, inaweza kuwa kwa sababu ya makesi yamewasumbua, inaweza kuwa ni kwa sababu ya madeni walio nayo. Baba, kwa utukufu wa jina lako, kwa utukufu wa jina lako, hivi jioni ya leo neno lako ambalo tumelisikia, habari ya kupata kibali, ninaomba wana na binti zako wanaosikia sauti hii wakapate kibali mbele ya kiti chako cha rehema. Naomba Bwana, hata nami ninayoleta ombi hili nipate kibali cha kuwaombea wana na binti zako na kuona ushindi kwenye maisha yao. Inawezekana kuna watu wana mapepo, labda kuna mtu ambaye anamjua mtu aliye na mapepo, aliye na majini, asiyelala usingizi usiku. Baba, ninamuombea. Baba, ninatangaza ushindi kwa kila mmoja aliyeandika shida yake, nikiomba Bwana amuonee huruma. Onea huruma wana na binti zako, kwa kuwa wamekuja leo na watazidi kuja, na kwa kuwa wanaendelea kuomba ukawape imani. Naomba Bwana ukawaneemeshe na neema zako kubwa ambazo zinazofaa katika wakati kama huu. Kawe Mungu unayefuta wana na binti zako machozi. Kawe Mungu unayefuta wana na binti zako machozi. Kawe Mungu ambaye aliyesema na usemi wako ni usemi ambao usiobadilika, ya kuwa wana na binti zako watakuwa wa kwanza na wala watakuwa wa mwisho. Baba, bariki mikono ya wazee hawa. Wazee hawa kawabariki Bwana, kawainue Bwana, kawakumbuke Bwana, na mikono yao wanapowekea wagonjwa wakapone kwa jina la Yesu. Asante Yesu kwa kutusikia. Asante Bwana kwa kusikia. Ni katika jina safi la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Amen.